Wapendwa, karibuni tena tuweze kuendelea na mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Wale ambao ni wageni kwangu, ningependa kuambia kwamba nimekuwa nikifundisha mafundisho yanayohusu maisha bora ya unyumba na pia neno la Mungu. Kadhalika pia nimekuwa nikielezea juu ya nyimbo ambazo zilitungwa na waumini wa zamani ambao walikuwa wameongozwa na Roho kujajua maneno ya kutunga ama kujua maneno ya kutengeneza nyimbo. Basi leo ningependa niweze kuzungumza juu ya mtunzi mmoja wa wimbo ambao unapendwa sana na ambao unaimbwa na makanisa mengi ya Kiprotestanti, yakiwemo Presbyterian, Methodist, PCEA, Seventh-day Adventist, Africa Inland ama Inland, makanisa mengi ya Kiprotestanti. Wimbo wenyewe ni wimbo ambao unasema nataka nimjue Yesu na nisinde kumfahamu. Wimbo huo kwa lugha ile ya Kiingereza ni wimbo ambao unasema ya kwamba more about Jesus I would know. More about Jesus I would know. More of his grace to others so. More of his saving fullness see. More of his love who died for me. Wimbo huo ulitafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili na hata mimi nikajaribu kutafsiri kwa lugha yetu ya Kimeru, na nikautafsiri nikisema ninkwenda kumenya Yesu. Hebu nijaribu kuimba mafungu machache katika lugha ya Kimeru, kisha niimbe kwa Kiswahili, alafu baadaye nieleze mtunzi alikuwa nani na sababu ya kutunga ilikuwa nini. Nenkwenda kumenya Yesu bete na mbere ko moigwa menyage wendo bwa wena wonokyo bwa webongano nkoroke nkoroke menya age Yesu menye wendo bwa wena wo nokyo bwa wene bongano. Ntarudia chorus. Nkoroke nkoroke menya age Yesu menyage wendo bwa wena wonokyo bwa webo ngano. Ya pili, nenkwenda kumenya Yesu bete na mbere ko moigwa akiaria yukuneria we kenda mpomba kumumenya nkoroke nkoroke menya age Yesu menyage wendo bwa wena wonokyo bwa webo ngano. Nitajaribu kuimba kwa lugha ya Kiswahili, nitaimba mafungu yote kwa lugha ya Kiswahili. Nataka nimjue Yesu na nisende kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zawende zawende nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu Na nisinde kusikia anenapo kitamboni kujidhihirisha kwangu. Zawende zawende nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka tena zawende daima kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayompendeza. Zawende zawende nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nikawe naye kwa mazungumzo matamu, nishindi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zawende zawende nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Wapendwa, wimbo huu ambao nimekwisha kuimba kwa lugha ya Kiswahili kisha nikauimba kwa lugha ya Kimeru mafungu machache, ni wimbo ambao uliandikwa na Eliza Hewitt, Eliza Hewitt, Eliza E. Hewitt ambaye alizaliwa mwaka wa 1851 na akafa mwaka wa 1920. Alizaliwa katika nchi ya Marekani. Ripoti inaonyesha kwamba aliishi katika mji unaitwa Philadelphia, lakini pia akawa anasomea ama alisomea shule nyingine ambayo ilikuwa kule Philadelphia. Naam, na pia tunaona ya kwamba yeye alikuwa ni mfuasi wa kanisa la Presbyterian. Presbyterian. Wale ambao wametoka katika Jamhuri ya Kenya, kanisa hilo linaitwa PCEA, Presbyterian Church of East Africa. Alikuwa amezaliwa katika kanisa la Presbyterian na tena akawa alisomea katika shule nyingine ilikuwa inaitwa Philadelphia Primary Union, na pia akawa alikuwa anashiriki katika kanisa la Tabernacle Presbyterian kule Philadelphia. Basi kwa kifupi ni ya kwamba binti huyu ambaye alikuwa anaitwa Eliza E. Hewitt alikuwa pia amesomea kazi ya walimu. Taaluma yake ilikuwa ni ualimu wa primary school, na pia alikuwa anampenda Mungu sana kiasi kwamba alikuwa anafundisha primary school na pia akawa anafundisha Sunday school. Alipenda sana kazi hiyo ya kufundisha watoto wa Sunday school kwa sababu alikuwa ana wito wa kupenda Mungu. Basi inasemekana ya kwamba katika ile shule ya primary school kuna mtoto mmoja alikosea, na kwa hivyo ikawa ni mpaka muadhibu ama akaadhibu mtoto mmoja ambaye alikuwa amekosea. Na mtoto huyu kwa sababu alikuwa ni mtoto mtukutu, akamgonga na kitu kizito mgongo wake mpaka akaharibu uti wa mgongo wake, akamharibu uti wa mgongo ama spinal cord.
Akamharibu, na kwa hivyo akawa ni kama amekaa kama kiwete. Kwa hivyo akaondoka katika kazi yake ya ualimu, hata ile ya Sunday school akawa hawezi kuendelea nayo, na akawa sasa atapumzika kwa nyumba akiwa na maumivu makali. Ingawa alitafuta tiba hakupona kwa haraka. Basi historia yake inasema ya kwamba wakati alikuwa anakaa kwa nyumba akiwa na maumivu makali, alipata nafasi ya kuwasiliana na Mungu. Alipata nafasi ya kuomba Mungu kwa bidii sana. Lakini Mungu hakumponyesha haraka. Mambo haya yake nilikuwa ninayalinganisha na maneno ya Mtume Paulo. Ukienda katika Wakorintho sura ya 12 na lile fungu la 9 inasema, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Sasa sikiza neno hili ambalo Mungu anasema, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Neno hili lenyewe lilikuwa ni ya kwamba Paulo alipokuwa anaenda Damasiki kukamata Wakristo na kuwaleta Yerusalemu kama wafungwa, alikutana na Yesu njiani, yaani mwanga wa Yesu kamwangazia, akaanguka chini akapotea macho. Na hata ingawa aliponywa na Anania, hali yake haikurudi sawasawa, ama hakupona kabisa. Kwa hivyo akawa anasumbuliwa na macho yake, na akaomba Mungu safari tatu akimwambia Mungu niponye. Mungu akamwambia neema yangu inakutosha na uweza wangu unatimilika pahali kuna udhaifu. Kwa hivyo binti huyu Eliza hii Hewitt akiwa katika yale maumivu makali akapata nafasi ya kuwa pamoja na Mungu. Akawa anaomba sana. Lakini historia inasema ya kwamba akawa na wazo la kusema nataka nimjue Yesu. Kumbuka alikuwa amejifunza Biblia sana, maana kama yeye ni mwalimu wa Sunday school ni kumaanisha kwamba alikuwa anajifunza Biblia ndiye apate maneno ya kueleza watoto wa Sunday school. Sasa nilipokuwa nikiangalia historia yake, nikaona ya kwamba alitunga wimbo ambao nimekwisha kuimba, ambao nasema ya kwamba nataka nimjue Yesu na nisinde kumfahamu. Nataka nimjue Yesu na nisinde kumfahamu. Sasa hapa hebu nirudi katika maneno yale, nikisoma kidogo tu inasema, akasema nataka nimjue Yesu na nisinde kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Alitamani sana kumjua Yesu. Na akasema zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Na akasema nataka nione Yesu, nisinde kusikia nini anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Alitamani sana kumsikia Yesu akiongea naye. Kwa sababu wapendwa, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, sisi tunapoongea na Mungu huwa tunamueleza mahitaji yetu. Na tunapoomba huwa tunamueleza, tunapoomba tunamueleza mahitaji yetu. Naomba niseme sawa sawa. Tunapomuomba Mungu huwa tunamueleza mahitaji yetu. Tunapomuomba Mungu huwa tunamueleza mahitaji yetu. Tunaposoma neno lake Biblia, huwa tunamsikiliza Mungu akiongea nasi. Tunaposoma neno lake Biblia, huwa tunamsikiliza Mungu akiongea nasi. Kwa hivyo huyu binti Elisa akasema, nataka nimjue Yesu, nisinde kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Na akasema fungu la pili, nataka nione Yesu na nisinde kusikia anenapo kitabuni. Alitamani sana kumsikia Yesu akisema naye kupitia kwa neno lake. Kienda fungu la 3 inasema, nataka tena zaidi daima kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Tena alitamani kuyajua mapenzi ya Mungu ili atende yale yampendezayo. Alitamani kuyajua mapenzi ya Yesu ili ayafanye yale yampendezayo. Mambo haya aliyafikiria wakati alikuwa amelala akiwa mgonjwa kutokana na kule kugongwa aligongwa na mwanafunzi wake. Akatamani kumjua Yesu, akatamani kuyajua mapenzi yake ili ayafanye. Na maneno hayo alipoyaandika, wimbo huu alioutunga ukawa ni wimbo ambao umependwa na watu wa madhehebu mbalimbali. Sasa sikia. Sasa katika kule kutunga ule wimbo Ukienda lile fungu la kwanza nilipokuwa ninaangalia, nikienda pale katika lile fungu la kwanza anaposema nataka nimjue Yesu, ni kwamba alitaka pia kutuelekeza katika Wakorintho wa kwanza sura ni ile ya pili fungu la 9. Alitaka kutuelekeza katika Wakorintho wa kwanza sura ya pili na lile fungu la 9. Linasemaje? Wakorintho wa kwanza ile sura ya pili fungu la 9. Hebu niende pale kwa Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura ya pili fungu la 9. Sitasoma mafungu mengi, nasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo hayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo hayo Mungu aliwaandalia umpendao. Lakini fungu la 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ni kwamba alitamani Roho wa Mungu amfunulie. Kwa hivyo wimbo huu, ile sehemu ya kwanza ni kwamba alitaka Roho wa Mungu amfunulie ili aweze kujajua mapenzi ya Mungu. Ukienda fungu la pili, niruhusu kidogo niende lile fungu la pili. Fungu la pili aliweza kunukuu Yohana sura ya 16 fungu la Yohana 16 fungu la 13 hadi 14. Na pia fungu hilo nimesoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya pili 10, nikirudia tena nasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Ukienda katika Injili ya Yohana sura ya 16 fungu la 13 hadi 14, Yesu akasema Roho atakapokuja atawafunulia. Kwa hivyo Elisha alielewa ya kwamba kupitia kwa maandiko ndipo ataweza, ama kupitia kwa maandiko ndipo ataweza kujua sauti ya Roho, ama Roho atasema naye kupitia kwa maandiko. Kwa hivyo wapendwa, nataka kuwahimiza kwa jina la Yesu ya kwamba tutamani kujifunza maandiko kama Elisha. Elisha alitamani kujifunza maandiko, maana alijua kwamba Mungu atasema naye kupitia kwa maandiko. Alafu ukienda katika lile fungu la 3 na fungu la 4, wimbo huu fungu la 3 na 4 inasema, nataka tena zaidi daima kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nisinde kuonyesha wengine wokovu wake. Sasa katika fungu hili la 4 tunaona ya kwamba akituelekeza katika Wafilipi sura ya 4 na fungu la 6. Wafilipi sura ya 4 fungu la 6, ambapo inasema ya kwamba haja zetu zijulikane na Mungu. Wafilipi 4 fungu la 6 inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuongea na Mungu kupitia kwa maombi. Lakini katika historia inasema hivi, kuna kitu kimoja alikuja kugundua. Angelalamika na kumdharau Mungu, angelalamika na kumkasirikia Mungu. Kwa nini amekubali agongwe mpaka ashindwe kwenda shule, mpaka pia ashindwe kwenda kufundisha watoto wa Sunday school? Angelalamikia Mungu. Lakini ufunuo ambao Mungu alimfunulia ni ya kwamba wakati yeye alikuwa anafundisha Sunday school, alikuwa anafundisha tu wale watoto. Lakini alipokuwa amekaa, wakati alikuwa katika ile hali ya kujeruhiwa, ama alipokuwa anakaa nyumbani kwa sababu angeweza kufanya kitu, alipata nafasi ya kuomba Mungu, alipata nafasi ya kusoma neno la Mungu na akatunga nyimbo nyingi. Ndipo sasa neno nasema ya kwamba Mungu akamfunulia ya kwamba mambo yale ambayo hungeweza kutimiza ukiwa mzima, sasa umeweza kuyatimiza ukiwa hujiwezi, na umewafikia watu wengi na umegusa roho nyingi. Kwa hivyo mpendwa, nataka nikuambie hivi, usilalamike. Hata upate ajali ya barabarani, usilalamike. Huwezi ujua mapenzi ya Mungu ni nini kwako. Elisha alielewa ya kwamba kule kujeruhiwa kwake, Kule kugongwa kwake kumempatia nafasi ya kuwa pamoja na Mungu, kumempatia nafasi ya kujifunza neno la Mungu, kumempatia nafasi ya kutunga nyimbo ambazo zinabariki watu wengi. Alitunga nyimbo nyingi sana. Wimbo huu ambao nimekwisha kuimba katika vitabu vya Wasabato ni wimbo nambari 54. Katika Tenzi za Rohoni. Tenzi za Rohoni ni kitabu ambacho kinaimbwa na makanisa mbalimbali, aidha Anglican, hata Methodist, hata AIC, makanisa mbalimbali yanaimba wimbo wa kitabu kiitwacho Tenzi za Rohoni. Ni nambari 92. Mpendwa, alipata nafasi ya kutunga nyimbo ambazo zilibariki na zimegusa watu wengi, watu ambao hangeweza kuwafikia akiwa mwalimu wa Sunday school. Lakini pia usisangae, usidhani ya kwamba kwa kuwa ni mtu wa Mungu lazima ama huwezi kupata ajali. Usidhani ya kwamba kwa kuwa ni mtu wa Mungu huwezi kugonjeka. La, hata waumini wa zamani waligonjeka. Lakini Paulo akajifunza ya kwamba anapokuwa katika shida, hapo ndipo anakuwa karibu sana na Mungu. Na alipoomba Mungu amponye, Mungu akamwambia neema yangu imekutosha. Akaridhika. Na alikuwa ameomba safari tatu. Mungu anamwambia neema yangu imekutosha, tosheka na jinsi ulivyo. Na Paulo akakaa hivyo mpaka akafa akiwa katika ile shinda ya kuuma na macho yake. Basi Elisha alitunga wimbo huo, na sio huo tu, ni nyimbo nyingi sana, nyingi nyingi sana zile aliweza kutunga. Nyingi sana ambazo alitunga na zimebariki watu wengi. Na inaamini hata wewe zimekubariki na hata mimi zimenibariki. Nimebarikiwa sana na wimbo huo. Na mimi pia ni tamaa yangu kutaka kumjua Yesu na nimjue zaidi na zaidi. Lakini wimbo huu vile ulivyotungwa kwa Kiingereza, nimekuja kuona Kiswahili haikutafsiri vema. Fungu la 4 silioni kwa Kiswahili. Sijui kama waliliepuka, maana fungu la 4 inasema more about Jesus on his throne, riches in glory all his own, more of his kingdom sure increase, more of his coming Prince of Peace. Basi yeye alipokuwa anatunga wimbo huu, alielekeza watu kwenye maneno ya fungu la mwisho ambalo halionekani kwa Kiswahili, akawaelekeza katika kitabu cha Mathayo 6 fungu la 10, mahali ambapo ufalme wako uje, mahali ambapo Yesu alipofundisha mambo ya sala ile ya Bwana, akasema ufalme wako uje. Na yeye pia akaelekeza watu katika kitabu cha Isaia 9 mstari wa 6 ambapo inaonyesha ya kwamba Yesu atakuwa ni mfalme atakayetawala. Pia alielekeza watu katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 14 ambapo panaonyesha ya kwamba Yesu mwenyewe alienda mbinguni, na yeye kule mbinguni ndiyo kuhani wetu, ni kuhani mkuu, ni kuhani ambaye alienda kule mbinguni ili kutoa kafara kwa ajili yetu, na tena Yesu anafanya kazi ya kutuombea. Waebrania 4 mstari ni ule wa 14 inasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Yesu aliingia kule mbinguni akiwa kuhani mkuu. Kazi ile anafanya ni kutuombea. Tunapokuwa hapa duniani tukitubu dhambi zetu, anapokea maombi yetu, anayapeleka kwa Baba. Kwa hivyo Yesu anakuja tena. Na kwa hivyo Elisha alikuwa na tumaini la kumwona Yesu akija na ufalme wake, na kweli karibuni Yesu anakuja. Hebu mawazo yetu yaweze kuwa sawa na yale ya Elisha ya kutaka kumjua Yesu na kutaka kuyajua mapenzi yake na kuyafanya mapenzi yake, na tena kuishi katika tumaini la kumwona Yesu akija na ufalme wake. Maana yeye alisema nataka nimjue Yesu na nijue jinsi ambavyo atakuja na ufalme wake. Maana yeye atakuja na ufalme wake, yeye ambaye atakuwa ni mfalme wa amani. Yesu anakuja tena. Jiandae na mimi nijiandae. Tusindi kuomba kama Elisha. Mungu atufunulie kuyajua mapenzi yake, atusaidie tuyajue mapenzi yake. Tena Roho wake ambaye Yesu alisema atamtuma, atufunulie kumjua Mungu, atufunulie kujua dhambi zetu, na atuwezeshe kutubu na kuungama kikweli. Asanti. Hebu niachie hapo na nikisema ya kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuniona na ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba uende kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha na utaweza kubarikiwa. Na pia ukitaka nifundishe neno lije kwako mara moja, ninaomba ya kwamba usubscribe. Na washukuru wote walio subscribe kwa sababu ninapofundisha tu neno linaingia kwa simu yao mara moja, hata kama imefungwa linaingia kwenye simu yao mara moja. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki, na kwa neema ya Mungu nitakuja tena na nyimbo zingine zenye kubariki mioyo yetu. Asanteni sana.